Kisiza ni makamu bingwa mwaka jana, tuone mwaka huu.
Salma Othman, hongera kwa ushindi, lakini pia hongera kwa mchezo mzuri ulioonyesha.
Asante, sio mbaya.
Asante sana, asante sana.
Kwa mara ya kwanza michezo hii ya Bandari inashirikisha timu za wanawake na nyinyi mnaonekana Dar Port mnatawala sana michezo hii.
Mwanaume yeyote atakayepata 41.01 ni
Nini siri hasa ya mafanikio?
Siri hasa ya mafanikio nadhani ni mazoezi ya kutosha na kujiandaa.
bingwa.
Unapokuja kwenye mashindano ina maana umejipanga kuja kumshinda adui yako. Nadhani ni mazoezi ya kutosha yanahitajika ili kupata ushindi. Hicho ni kikubwa zaidi.
Sawa, tumezoea kuona michezo hii kama karata, drafti pamoja na bao, wamekuwa wakicheza sana wazee kwenye vijiwe vya kahawa.
Mkuki wa David na
Wewe kwa upande wako hii imekaaje?
Kwa kweli hii ni dhana mbaya na dhana ya zamani potofu kabisa.
21 90.
Wanawake tunaweza, katika michezo yetu tuliachwa nyuma sana, lakini kwa sasa hivi tumekuja kwa kishindo, ndo kama hivi tunapata ushindi wa kishindo.
Kisii.
Ulikuwa ukifanya mazoezi ya mchezo huu wa drafti hapo kabla, mchezo huu wa karata hapo kabla, au baada ya kuambiwa kwamba kuna mashindano ya Bandari mwaka huu wanawake wanashiriki ukaanza mazoezi?
Zanzibar.
Hapana, mimi huwa ni kitu ambacho nakipenda na nishafanya mazoezi ya kutosha.
Jaji moja kule.
Yaani huwa ni kitu ambacho nakipenda na nimefanya mazoezi kwa muda mrefu ili kuja kushindana, kwa sababu unapokuja kwenye mashindano kujipanga.
Babu anasema umeshusha. Haya, twenzetu HQ. Kisiza ya kwanza alikosa, ya kwanza amepata 31.6.
Kwa nilichukua muda sana kufanya mazoezi ili kufikia lengo hili.
Una advantage, ukipata 41.1 wewe ni bingwa.
Sawa, Bandari ya Dar es Salaam mmeonekana mkifanya vyema sana katika michezo mingi ikiwemo pia hata hii michezo ya jadi, na wewe umeibuka mshindi.
Twende kwa
Nini siri ya mafanikio kwa upande wa Dar Port?
Dar Port ni tuseme ni teamwork. Ni watu ambao wanaungana katika kutafuta jambo lao, wanaungana kwa pamoja na kushirikiana na kufanya mazoezi. Unajua wengine hawafanyi mazoezi. Kwa hiyo Dar Port ni watu ambao ni watu wa mazoezi sana. Kwa hiyo ndio maana tumeshinda kwa kishindo katika michezo karibuni yote.
Sawa, toka mwanzo umeanza mpaka leo hii umeibuka mshindi katika michezo hii ya karata. Mpinzani gani ambaye alikupa wakati mgumu zaidi?
Kisiza.
Mimi nilikuwa namhofia huyu mpinzani wangu wa leo, Lake Port. Kwa sababu naye fundi kama mimi.
Anakata.
Kwa sababu katika uchezaji lazima unakuwa unamuona mwenzako anakumudu vipi. Kwa upande wangu huu nilikuwa ni kidogo namuona mpinzani wangu, lakini leo nimemkalisha.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Basi asante, shukrani.
Asante.